Mwalimu sasa ameamua liwalo na liwe, kwa sababu ukiangalia mastriker sijui Clement Mzize alikuwa ndani, Ian Baleke alikuwa ndani, Prince Mpumelelo Dube alikuwa ndani, hao wote ni wachezaji wa eneo la ushambuliaji. Na ukiangalia pia baadhi ya viungo ambao pia wenye mrengo wa kushambulia walikuwa na kina Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kama timu iliamua kuriski zaidi, lakini vitu havikutokea, likapatikana bao moja ambalo halikuweza kubadilisha ubao wa matokeo. Kwako wewe, kwa maana halikubadilisha uelekeo wa matokeo. Kwako Deo Trafe, hebu tuzungumze dhana ya kikosi kipana kwa Young Africans. Hiki ambacho kinajitokeza na kile ambacho kimekuwa kikihubiriwa kwamba wana kikosi kipana. Ni kweli inasadifu ama sasa tumeanza kuona uhalisia kwamba inawezekana Yanga wana wachezaji wengi lakini hawana kikosi kipana?
Yanga wana wachezaji wengi, wana kikosi kipana, ila kuna baadhi ya wachezaji ambao viwango vyao vimeonekana kushuka.
Okay.
Yaani upana wa kikosi upo, kwa sababu upana wa kikosi maana yake si idadi ya wachezaji kwenye kikosi chako. Una huyu na huyu na huyu.
Wenye ubora. Unajua kusema kipana.
Hata kwenye ubora pia unazungumza, Yanga wana wachezaji wengi wenye ubora, lakini katika kipindi hichi cha Miguel Gamondi kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaonekana bora katika siku za nyuma, lakini sasa hivi wanaonekana ni wachezaji wa kawaida.
Okay. Okay.
Tunamzungumza Prince Dube, ni mchezo wa 9 sasa, lakini hajafunga goli. Umeona?
Yeah.
Unamzungumza Baleke ambaye aliondoka Tanzania akiwa katika kikosi cha Yanga akiwa na takwimu nzuri za kufunga magoli. Katika misimu miwili amefunga mabao takriban 16. Unamzungumza Clement Mzize ambaye msimu uliopita licha ya kutofunga idadi kubwa ya magoli, lakini ukizungumza wachezaji ambao walifunga magoli mengi naye utamtaja. Unamzungumza Mudathiri ambaye msimu uliopita ni kiungo lakini bado alikuwa anafunga magoli. Unamzungumza top scorer wa msimu uliopita Stephane Aziz Ki, funga mabao 20 na sasa hivi hauoni ushiriki wake katika kufunga magoli.
Okay.
Kwa hiyo kuna idadi kubwa ya wachezaji bora kwenye kikosi cha Yanga, lakini katika kipindi cha siku za usoni wanaonekana uwezo wao umepungua.
No.
Zipo sababu nyingi sana ambazo zinasababisha wachezaji bora viwango vyao kupungua. Mfano wa sababu hizo ni mfumo ambao mwalimu anaweza kuutumia. Mfumo wa mwalimu unaweza kumsaidia mchezaji kuboresha kiwango chake. Mfumo wa mwalimu unaweza kumdondosha mchezaji kiwango chake.
Kiwango chake.
Mifano ipo mingi. Kuna wakati unamuona mwalimu huyu hapa aliweza kumboresha mchezaji huyu, lakini mwalimu huyo huyo mchezaji baada ya mwalimu huyo kuondoka, sasa hivi unamzungumza mchezaji ni wa kawaida. Kipindi cha Nasser Nabi kila mchezaji alikuwa anaonekana kuwa superb. Yaani huyo Musonda akiingia ndio ilikuwa mshale wake hatari kwa upande wa Gamondi kwenye counter attack. Unamzungumza Kibwana Shomari katika eneo la ulinzi pindi ya timu ngumu ndio ilikuwa ndo silaha nyingine kwa upande wa eneo la ulinzi. Anamkabidhi mtu ambaye anaweza kuiathiri Yanga katika eneo la ulinzi, Kibwana anamng'ang'ania. Lakini muangalie Musonda, muangalie Kibwana Shomari chini ya Miguel Gamondi, unaona wakiwa na ile athari katika mchezo ambao Yanga wanacheza.
Hiyo ni kwa ukubwa.
Hata katika kikosi cha kwanza unaona ni changamoto kwa kupata nafasi. Kwa hiyo mfumo pia unaweza kumbeba mchezaji, lakini mfumo huo pia unaweza kumdondosha mchezaji. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao walionekana kufanya vizuri katika misimu iliyopita, mifumo iliweza kuwabeba.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.